Lakum dinukum waliyadini, endeleeni na dini yenu na mimi niacheni na dini yangu. Hata hapana maridhiano wala maelewano hapa. Wal amru huna, amri hii iliyotolewa hapa, si agizo hilo Allah kaagiza, i'malu ala makanatikum, fanyeni mtakavyo. Sio kwamba washaridhiwa, haya nimeshakubaliana na nyinyi fanyeni. Hapana, hayo ni makamio, ni kitisho. Wal amru huna, amri hii waliopewa hapa, litahdidi, ni makamio ya Allah. Mtu akishakereka sana, basi huzungumza lugha mbaya, lakini anaizungumza positively, anazungumza kama kakukubalia, kama karidhika, lakini kakasirika kupita maelezo, ndo anaongea lugha kama hii. Wewe si umeamua kuniibia alafu umetoroka, sawa, we nenda tumia hicho ulichochukua. Sasa hujui nini anapanga, nini kitakukuta. Sio kesha kuridhia vo. Wewe kama mtumiaji tumia, lakini na wewe sasa ufikirie huyu jamaa akapanga kufanyaje. Sasa Allah anakwambia mmechoka kuelezwa, kubembelezwa, hamtaki. Sasa fanyeni kwa mujibu wa mnavyotaka, na wewe waambie na mimi ninafanya kwa mujibu wa nilivyoagizwa. Sasa hisi tuna tofauti, nyinyi mnakwenda kwenu na mimi ninaenda kivyangu. I'malu ma shi'tum, kama kauli yake nyingine Allah alivyosema, i'malu ma shi'tum, fanyeni mnachotaka. Inni amilun, na mimi nafanya vile ambavyo nimeagizwa. Sasa fanyeni mnavyotaka, sio wameruhusiwa. Yani tena hapo ni maonyo yaliyopitiliza kwa mwenye kufahamu. Yani maana yake i'malu ala makanatikum inni amilun, fanyeni hivyo mlivyozoea na mimi nafanya hivi nilivyoelekezwa. Nyinyi mnachukia nikifanya nilivyoelekezwa, na mimi nachukia mkiendelea kufanya mnavyokatazwa. Kwa hiyo tuko pande mbili tofauti. Inni amilun ma amarani ya rabbi, mimi ninafanya yale ambayo Mola wangu ananiamrisha, ambayo nyinyi hamuyataki. Minathibati ala dinihi, Mola wangu ameniamrisha niwe na uthubutu, nibaki kwenye dini yake, niitetee upeo wa nguvu zangu. Nyinyi mnaipiga vita, mnataka itoweke. Nimeamrishwa niilinde, niitetee, niiendeleze. Kwa hiyo nyinyi nipigeni vita, na mimi ninaendelea kuilinda, kuienzi na kuiendeleza dini niliyotumwa kuifikisha kwa watu. Sasa hii mechi ni kubwa kati ya pande mbili za upinzani, nyinyi na mimi. Fasaufa taalamuna man takunu lahu aqibatu dar, muda sio mrefu mutayajua matokeo ya mechi hii, nani mshindi kati yangu na nyinyi. Fasaufa taalamuna, saufa huwa ni muda mfupi ujao, sio mrefu. Karibuni hivi mtajua man takunu lahu aqibatu dar, nani atakayekuwa na mwisho mwema, nyumba nzuri ya kufikia, maisha bora ya milele kati yetu na nyinyi. Nyinyi mmeenzi dini ya wazee wenu, mimi nafata amri za Mola wangu. Kama nyinyi mko sawa, mtajua muda sio mrefu kwamba mlikuwa mna haki, mmepatia na mmeibuka washindi. Kama mimi niko sawa pia, nyinyi mtajua hilo muda sio mrefu kwamba mimi ndo nilikuwa niko sawa na nyinyi mmekosea. Vyovyote mtakavyojichagulia, muda si mrefu mtajua matokeo yake. Muda mfupi wenyewe ni umri wa mtu. Kila mtu siku anapokufa huonyeshwa matokeo yake, kwamba wewe mkorofi umekosea na unaenda pabaya, anajua. Ndio maana Allah akatuwekea kauli nyingi za watu watakavyojuta. Tasema nipe muda kidogo nikafanye tofauti na vile nilivyokuwa nafanya, niongezee kidogo dakika, nitoe sadaka na mie niwe katika watu wema, Pale mtu akifa ndo anaona reality. Akiwa yuhai huwa anaathiriwa na mazingira yake, kujiona tajiri, kujiona mheshimiwa, kujiona kwenye jamii yake ana nguvu, kamiliki majeshi, amri yake akitoa inatekelezwa na watu. Hivi vitu ndo vinamdanganya. Lakini umri ukisha, roho inachukuliwa, anajifahamu kwamba la, nimekosea na ninakokwenda kubaya. Kwa hiyo saufa ina maana kubwa mno kwa Allah. Unajivuna kwa sababu ya neema ulizonazo sasa, kubwa ya uhai, na mambo yako mengine ndani ya uhai wako yanaenda vizuri. Sasa muda sio mrefu utakapomaliza huo uhai wako utajua matokeo yako. Ai, maana yake saufa taalamuna, muda sio mrefu hivi mtajua, ayuna takunu lahu alaqibatu almahmuda, ni yupi kati yetu sisi Waislamu au nyinyi makafiri atakayekuwa na mwisho mwema wa kusifiwa. Kama mnachong'ang'ania ni haki, mtaona karibuni hivi matokeo ya haki yenu, kwamba nyinyi mtakuwa mmepatia na mimi nitakuwa nimekosea, na ikiwa ni kinyume chake, mimi ndo nitakuwa niko kwenye haki pia, na nyinyi mtajua muda mfupi ujao kwamba nyinyi mmekosea na mimi nimepata matokeo mazuri. Fasaufa taalamuna, karibuni hivi mutajua, ayuna, yupi kati yetu kwenye makundi yetu mawili haya, takunu lahu alaqibatu almahmuda fi dari alakhirati, yupi kati yetu sisi au nyinyi atakuwa na mwisho mwema wa kusifiwa kwenye maisha ya akhera. Anahnu au antum, sisi Waislamu au nyinyi makafiri. Karibuni hivi mtajua matokeo. Innahu la yuflihu dhalimun, hakika madhalimu hawafanikiwi. Innahu wanaita watu wazee wetu haliwashani, hiyo sio dhamiri ya kurudi kwa yoyote. Innahu, hakika ya mambo ilivyo, la yuflihu dhalimun, madhalimu hawafanikiwi. Hawa washirikina wanamshirikisha Allah. Wa inna shirka la dhulmun azim, na ushirikina ni dhulma kubwa sana. Sasa wenye kung'ang'ania dhulma hiyo hawawezi kufanikiwa. La yanjahu wala yafuzu bimatlubihi, hawezi kufaulu au kufanikiwa kwa yale matilaba yake, yale malengo anayokusudia. Man kana dhaliman, mtu yeyote ambaye anakuwa anadhulumu, anadhulumu ili awe tajiri, hawezi kutajirika kwa sababu ya dhulma, anabaki fakiri vile vile. Anadhulumu awe juu, hawezi kuwa juu kwenye dhulma, atabaki yeye wa chini vile vile. Ule ujuu utakuwa kwa muda anavyojidanganya mwenyewe tu, lakini kumbe ni mtu wa chini dhalili mno. Qala Zamakhshari, mwanachuoni Zamakhshari kwenye aya hii amesema, fil ayati tariqun min al-indhari latiful masalik, kwenye aya hii kuna aina ya pekee ya uonyaji, aina ya uonyaji, maonyo wanayopewa watu. Maonyo yenyewe latiful maslak, yameletwa kwa lugha nyepesi, sio ile lugha ya vitisho ya kukamia kweli kweli. Lakini mwenye akili nzuri, lugha kama hii kwake huwa inatisha zaidi. Ushamkera mtu, uwezo wa kukufanya lolote anao, alafu akakwambia okay, have your way and off you go, ondoka, shika njia yako, ondoka. Maneno mazuri, haja kushika, askari anao, hajawaambia mkamateni. Umemkera na unajua umemkera na uwezo wa kukufanya lolote anao, halafu mwisho wake anakwambia have your way and off you go, shika njia yako, nenda, ondoka. Mwenye akili hapa lazima anafikiri mara nyingi, nini kinafuata baada ya ruhusa hii. Lugha ya upole.
Hakufanya mikiki yoyote kukufukuza, kukukamata, na kakwambia nenda, we nenda tu. Mwenye akili hapa lazima atakuwa moyo unataharaki. Kwa hiyo Allah katumia njia zote za maonyo, kwa ukali kaongea, na lugha kama hizi za upole katumia. Fihi, kwenye uonyaji wa aina hii, insafun fil maqali wa adabun hasan, kafanya insafu kwenye maongezi, kaongea lugha ya kiungwana na kaonyesha adabu nzuri kuongea na viumbe wake wanaomuudhi, wanaomuasi. Ma tadhammunin shiddati alwaidi, lakini lugha nzuri imeambatana na makamio makali mno. Sawa, waendelea tu. Sasa niendelee vipi? Kaniruhusu, karidhika, hiyo tena shauri yako, lakini wewe endelea tu, endelea tu. Lugha kama hii kwa mwenye akili inatisha zaidi kuliko ile ya kusema ninamtaka ndani ya masaa 48 akiwa hai au amekufa. Unaona? Hii mbaya zaidi kwa mwenye uwezo na unajua anaweza akafanya chochote, alafu akakwambia maneno kama haya. Sawa basi, fanyeni kwa mujibu wa mnavyopenda, na mimi ninafanya kwa mujibu wa nilivyoagizwa. Mjumbe katumwa awaambie hivyo. Lugha hii ni mbaya kwa mwenye kuifahamu, inaambatana na makamio makali. Walwathuq bi anna almundhir mimma khalaqa, bi anna almundhiru muhiqun walmundharu mubtilun. Ugumu wa lugha hii ni kwamba yule anayeonya yeye ndo yuko kwenye haki, yuko sawa, anatetea haki yake. Walmundhar, na anayeonywa, mubtilun, yuko kwenye batil, kadhulumu. Hasa aliyedhulumiwa anatoa ruhusa, anaongea kwa lugha ya upole, sawa, endelea tu mzee, fanya tu. Wakati anayeonya pamoja na kwamba kazungumza lugha ya kutoa ruhusa, ndo mwenye haki, ana uwezo wa kufanya lolote, na huyu aliyeonywa anaweza kufanywa lolote, alafu akaambiwa kwa lugha kama hiyo. Haya ni mambo wenye akili, wale ulil albab ndo wanaofahamu. Hamnazo watasema mwenyewe kishakubali, karuhusu mkungu wa ndizi niende nao, we unaondoka tu, kumbe uko mbele ukitaka kuutua hautuliki. Watu zamani walikuwa wanafanyishiana mashambani, mashamba mwenyewe anayawekea maarifa yake anayoyajua, wewe unakwenda kuondoka na ndizi, unaangalia kulia kushoto, hujaonekana, kumbe mwenyewe anakuangalia tu. Umekata ndizi, umejitwika, umeenda nayo sokoni, tua situki, tua siondoki. Sasa unaangalia watu ambao hawajashtukia, unaanza kutafuta njia nyingine, unaranda mpaka unairudisha kule kule kondeni kule, ukiitua inashuka. Hapa hapa Unguja watu washafanya vitu kama hivi, mifano ya kibinadamu. Sasa muumba aliyemuumba binadamu anaongea lugha kama hiyo, wewe hutishiki? Wewe nenda tu, yaani wewe huchukui duru, mimi na wewe nitakukamata tu, na nikikukamata ndo utajua mimi nani. Hapa sikutumii polisi wala vikosi maalumu lakini mimi na wewe. Sasa hapa lazima utaogopa zaidi. Wajalu lillahi, aya ifuatayo, wajalu lillahi, hawa washirikina hawa wa Maka wamejaalia kwa ajili ya Allah mimma dharaa min alharthi wal an'ami nasiba, kwa ajili ya Allah kwenye walivyomilikishwa, walivyoneemeshwa navyo kwenye mazao ya kilimo na mifugo, wamejalia fungu. Hapa kuna kidogo utata wa ufahamu, mnisikilize kwa makini.
Wajalu lillahi, wamejalia kwa ajili ya Allah, mimma dharaa min alharthi wal an'ami, kwenye neema za mazao ya kilimo na mazao ya mifugo. Wamejalia nini? Nasiba. Wamemjalia Allah ana fungu. Maana yake katika vilimo wanavyolima Maka hawalimi, lakini kulikuwa kuna wakulima Maka. Nje ya Maka kuna ardhi ambazo zinastawi mazao kama zabibu, tende, wanalima watu mazao ya kibiashara kabisa. Sasa hawa washirikina kwenye mashamba yao yenye mazao ya kilimo na kwenye mifugo yao, ngamia, ng'ombe, mbuzi, kondoo, ndo an'am, walikuwa na utaratibu wenyewe wanajiwekea. Shamba linagaiwa ile kwenye mipaka wakati wa mazao, mazao yamezaa vizuri, mwenye shamba anasema kuanzia hapa mpaka kule, upande huu nanuia kutoa fungu la Allah, sadaka hii kwa ajili ya Allah, ndio hiyo lillahi. Upande huu kuanzia hapa mpaka mwisho wa shamba, hii ni sadaka kwa miungu yetu. Maana Allah na wao wanamtambua sometimes. Sasa haya tutafanya khairati anazowezekanazo Allah, haya huku ni kwa ajili ya miungu yetu ya jadi, akina Lata, Uzza, Manata, Hubal na wengineo. Kwa hiyo mazao ya kilimo, mazao ya mifugo walikuwa wanayapiga mafungu. Mifugo inaambiwa kundi hili litakuwa kwa ajili ya Allah, hili kwa ajili ya miungu yetu ya wazee. Walikuwa wanafanya hivyo watu wa Maka. Lakini Allah anasema faqalu hadha lillahi bizamihim, wakati mazao yanapokuwa yanazaliwa wanasema sehemu hii itakuwa ni kwa ajili ya Allah, wanavyodai wenyewe, bizamihim, wanavyodai vinywani mwao kwamba hii ni sehemu ya Allah. Wa hadha lishurakaihim, wa hadha lishurakaina, na sehemu hii huku ni kwa ajili ya washirika wetu, miungu ya kishirikina. Sehemu hii ya Allah, hii ya miungu yetu. Cha ajabu sasa, fama kana lishurakaihim, lile eneo lililoteuliwa kwamba hili ni la washirika wetu, fala yasilu ila Allah, halifikishwi kwa Allah, Allah hapewi. Fama kana lishurakaihim, lile lililotengwa kwa ajili ya washirika wao, fala yasilu ila Allah, hakutoki kitu kikenda kwa Allah. Wama kana lillahi, lakini lile lililotengwa kwa ajili ya Allah, fahuwa yasilu ila shurakaihim, kinatoka kitu kwa Allah kikenda kwa washirika wao. For example, shamba limegaiwa, upande wa huku wa Allah, upande wa huku utakuwa ni wa washirika wetu. Lakini baada ya mazao kuzaliwa mpaka yakafika kukomaa, wakagundua ule upande wa Allah umeharibika kidogo, mazao hayakuwa ya kutosha, kwa hiyo hayakidhi malengo tuliyoyakusudia. Upande wa Allah ukifilisika, huku kwa washirika kukatononoka, kukazaliwa sana, hawausaidii upande wa Allah. Hawasemi Allah kapata kidogo, tumfidie kidogo, tutoe huku tumpe. Lakini upande wa washirika wao ukiharibika, huku upande wa Allah ukitononoka, kinachukuliwa cha kwa Allah kifidie kwa washirika wao. Ushirika gani sasa huu? Maslahi yaende upande mmoja tu. Akiharibikiwa Allah hafidiwi, wakiharibikiwa washirika wanafidiwa kutoka kwa upande wa Allah. Saa ma yahkumun, wamehukumu vibaya. Taratibu zao zilikuwa za upendeleo. Hizo ndo zile kero kero za muungano. Hey. Kwa twende kidogo.
Allah anasema waja'alu lillahi, wamejalia kwa ajili ya Allah mimma dharaa, katika wanavyozalisha, min alharthi wal an'ami, kwenye konde na kwenye mifugo wanyama, wamejalia kwa Allah nasiba, kumtengea fungu. Ai, maana yake jaala mushriku Quraishi, walijalia washirikina wa Kikureishi, lillahi, kumjalia Allah, mimma khalaqa, vile alivyowaumbia Allah. Kawaumbia yeye, alafu wao wanamgaia kiduchu, na akiharibikiwa hawampi fidia. Vitu Allah amewaumbia, kawapa neema zake, kawamiminia kwa wingi, minazar'i, katika mazao ya kilimo, wal an'ami, na mazao ya mifugo. Mifugo pengine imezaa sana. Sasa wale waliotengwa hawa ni kwa ajili ya Allah, wakipunguza kuzaa, hawakuzaa sana, Allah hafidiwi. Kule kwenye fungu la washirikina wakizaliwa sana, hawasemi basi huku angalau tulete kidogo upande huu wa Allah, mara hii haukuzaa vizuri. Washirikina wamejalia fungu kwa ajili ya Allah kwenye mazao yao ya kilimo na mazao yao ya mifugo, wakamtengea Allah fungu. Fungu hili yunfiqunahu ala alfuqara,